Yaani unaumia, unaona kwamba why is this? Yaani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha mimi ni mbaya? Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki. Kuna viongozi wa nchi wanaona. So nilikuwa tunatamani kwamba okay, haina shida kama umezungumza mabaya, siku akiisha basi sometimes say something, waambie watu like how good I was to you. Chukua hata video basi ya nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii. Inashindikana kitu gani? Si ndio? Na sijawahi kuwa mtu mbaya kwenye maisha yake hata siku moja. Kwa sababu ningetaka ubaya au ningetaka labda nimdhalilishe. There's so many things I can do.
Okay.
Yaani wewe ukiwa unaona hii hapa, ukiwa wewe ni mmiliki wa hii saa, sio ndo owner wa saa. Unaweza kuwa mmiliki afu sio owner. Sio, umeelewa? Kwa kwangu mimi kilichonijia kichwani ile message ya mwanzo ulionitumia kwamba hata tukitokea tuko pamoja tena, you still the best man in the world. Kama unataka nikuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama a human nature, vitu vingi lazima viendelee, si ndio bwana? Fresh fresh na mkuu and all that. Sometimes hata kiposti sio nini ya msingo, mimi naona kama entertainment bwana, lazima watu wa get busy kuzungumza, hata sijai hata kumind and all that. Lakini ilipokuja mambo ya show afu nikapata damage, naona watu wanazungumza hivi, watu wengine take it serious, nikaona no, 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 I have to make notice about this. I have to clear the air about this. I don't have any problem.
Mchomvu, kwanza naona bendera za nchi nyingi sana mpaka sijui hizi ni nchi gani, ila kuna watu kutoka UK. Shout out kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye YouTube channel ya Clouds Media. Bendera za Rwanda ni nyingi sana na zinauliza kuhusiana na Yolo. Ndio shemeji yetu mpya ama ni aje?
Unajua sasa hivi unajua najizuia sana kuzungumza kuhusu relationship unajua. Lakini muda mwingine nashindwa, kuna vitu havizuiliki baba, lazima tuweke hadharani, mwenye kupata apate, mwenye kuona aone. Anyway, she's doing good. Of course yuko Rwanda kwa sababu alikuja tu for some times and yeah, akarudi Rwanda. Yeah.
Ndio shemeji yetu sasa hivi, si ndio? Official kabisa.
I'm still thinking. Hapana, oh, that's my goal, but yani sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kumaliza maneno kwa sababu mzee nishai kujiapiza viapo.
Basi mimi ngoja nikusaidie.
Baadaye mpaka unajiuliza ni wewe kweli?
Dasa nimsaidie.
Ni mimi.
Na ile range mpya ni wewe umemnunulia.
It's a gift.
Ah, yaani wewe kuonga magari sio issue yani.
No, like unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ninapoingia kwenye mahusiano na mtu, sio niseme sio ni mjinga. Sikiaga watu mtaani wanaita fala, unaweza kusema fala, si ndio? Ndio kwa mapenzi. Sasa umesoma Cuba utakuwa umenielewa. So na hiyo sifa kwa sababu gani? Like mimi nikifall in love like for real. Kwa mimi najiona kabisa kama Mungu ani bless, yani I have this. Sasa kwa nini mtu ambaye niko naye akae kinyonge, si ndio? It's like I need my girl to be the same level with me. Like tukitokea si siku tunatoka tunaenda sehemu mgawani tena unauza chakula uanze kulipa wewe, so like we both has to be loaded, understand? Like yote anaweza kulipa, like you have your own money, I have my money, and tuna work tunachokipata ndio hivyo. Kwa hiyo mimi swala ku mtu nikishampitisha kwenye moyo wangu au nikishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu anaitoa ni Mungu bana. Yeah.
Hivi kwa mfano leo hii Forbes wakaja hapa au sio, wakasema bana tunataka kuangalia kuestimate utajiri wa Harmonize. Atakaa kwenye ranki gani ya wasanii wa Afrika Mashariki, kwamba yeye atakamata namba ngapi?
Namba 1 I think.
Namba 1.
Yeah.
Akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani kiasi gani?
Hapana, mimi utajiri wangu nimeridhika nao hata ikiwa milioni 1. That's why I'm telling you namba 1. No one can be you.
Yeah. Alright, before hujauliza hiyo Mchomvu, nakumbusha tu kwamba tuko na Guinness pamoja na Star Times. Na Guinness wana mchongo wa kuonyesha mechi bure kwenye screen kubwa. Na weekend hii kuna games mbili ambazo ni kubwa sana. Tottenham wanacheza na Manchester United, alafu Man City wanacheza na Newcastle. Mechi zote hizo zitaonyeshwa kwenye bonge moja la screen ambayo itafungwa pale Dance Club maeneo ya Mwenge. Hiyo ni kesho sasa. Na kwa watu ambao watafika maeneo yale wanaweza kubashiri na ukipatia kwamba ni timu gani ya kwanza kufunga goli, mchezaji gani atafunga goli, timu gani point ambazo atazichukua pia. Kuna zawadi ambazo zinatolewa pale na Guinness, lakini inabidi uwe eneo la tukio uulize swali, uulizwe swali, uulizwe swali.
Swali.
Yeah, and then ujibu na ukipatia ndo hizo zawadi zinapatikana kutoka Guinness. So kesho tunakutana Dance Club Mwenge.
It's Guinness, baby.
Wimbo mmoja mkubwa sana duniani. Shout out kwa wote ambao wanashirikiana na kakangu.
Yeah.
Umezungumza jinsi ambavyo washikaji wameondoka kwenye gang ya Konde, vile hukuwadai hata kumi, zaidi uliwa bless tu waende wakafanye maisha yao, zaidi uliwapa ushauri. Ila kwa wewe ulivyotoka kwenye lebo ambayo ulikuwa nayo, tulisikia zile vuta ni kuvute na gharama ya fedha ambazo ulizirudisha kwenye lebo. Top of that akatoka pia kijana mwingine kutoka kwenye ile lebo ambayo ulikuwepo wewe, nazungumzia Rayvanny.
Yeah, Vanny Boy.
Na kodi zikatema kwenye ile lebo alitoka, alilipa kama B. Aha. Lakini sasa hivi pia Rayvanny anaonekana back kwenye ile lebo ambayo ametoka kuifanya, bado yuko na mshikaji na vitu kama vile.
Mi sio mtu wa kuangalia sana plani za mtu, na mi mwenyewe pia sitaki kuwa kioo cha jamii, yani kwamba mi sitaki mtu aniige mimi eti kwamba eti kwa kuwa Harmonize alifanya hivi basi na mimi nafanya hivi, na hapana. So all good, kwa sababu at the end of the day hamna mtu ambaye anapenda mambo ya magomvi, afu ugomvi sio sifa nzuri. Kwa hiyo na mimi siwezi kulazimisha mapatano wakati situation yangu hainiruhusu. Na hata eti tuseme Rayvanny leo angejiingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi ningemdharau eti kwamba kwa kuwa Harmonize katoka hivi basi na mimi nikitoka hivi ndo nitatusua. Angeonekana sio smart, lakini yeye ni smart na ametafuta njia yake mwenyewe na amechagua njia yake and I'm proud of him. Mimi na Rayvanny tunaonana almost, of course tunakuwa tunasafiri safiri sana, lakini almost tunaonana kwa sababu sometimes kuna addiction tuna share, so sometimes so we meet most of the time tunakuwa tuna meet. Kwa hiyo mi sina comments kwenye hilo, na hata mimi siwezi kuendesha record label yangu kama ilivyokuwa inaendesha record label nilotoka, kwa sababu tena huo ni ukoloni tena, so unaona. Kwa hiyo like mimi na ndoto zangu na set up vipi muziki wangu na aina ambayo nataka niwasiliane na watu, kuna aina ambayo nataka na watu, so I think I'm just proud to be me. Si comment
Hebu niambie kuhusiana na beef na kiki. Beef na kiki na mziki wa kibongo. Huwa unashiriki kufanya beef na makiki ili kuboost game? If yes, why? If not, yeah, why? Na unamwambia nini yule ambaye anasikiliza radio kama msanii anataka kuja kufika level ambayo nyie mpo?
why. Dot. Kitu kimoja, brother Adam. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sitaki mtu aniige. Na hamna mtu anaweza kuwa mimi kama vile ilivyo kwamba mimi siwezi kuwa brother Adam, si ndio? Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi, especially kinahusu muziki na count kwamba sio kitu ambacho mimi nilikihitaji, kwamba I've never wanted to be a musician. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea labda ningekuwa nacheza mpira, ningesema da, hii vipi, umeelewa? Lakini inatokea kwenye music. Kwa mfano hii situation yote ambayo tunaizungumza, kwani tulipanga? Imetokea to the life, the real life, umeelewa? Kwa I have to talk about it. Kwa hiyo ukiona kama ni kiki, it's fine. Me, I'm living my life, I have to explain. Inawezekana labda value inapanda zaidi zaidi. Kwa kile unachokifanya kwa kuwa kinakuwa ni news kubwa, mtu anaona kama amefanya kiki, which is I'm glad about that, but me, I'm just living my life. Hapa sio kwa mtu, we are home. Si ndio? Yes, like kile unachoongea kitu kinanihusu mimi, that's my life. Hamna kitu ambacho nakitengeneza, si ndio? Au tukisema tuzungumze kuhusu Sarah, yes, was me, nilikuwa kwenye mahusiano naye. Si ndio? Na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini nika stress kwamba eti nifanye kitu gani nizungumziwe. Nikiwa nimepost kitu, that's how I feel right now. Nikiwa naongelea nitapost like I'm swimming right now.